Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Tunda, shabiki kinakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya beti yake kufeli bwana. Tunda, uko vizuri?
Niko poa, niambie.
Safi, uko sawa sawa?
Niko fiti.
Heri.
Heri kabisa.
Naona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinajiandaa kuelekea kule Kagera kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Tunda. Bukoba. Simba Kagera.
Ya, kikosi kinaelekea mkoani Kagera na kinaanza safari kesho, Mungu akijalia inshallah, lakini kila la heri katika mafanikio yao. Ili ni dabi na dabi imeshapita na kufungwa kupo. Kwa mashabiki wa Simba, ni kilichobaki ni kuiombea tu timu yetu ikafanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC, yani ikafungue ukurasa wake upya kwa kushinda.
Ndio.
Ya.
Namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako kwa hivi sasa Tunda, hali imerejea.
Kwa kifupi tu kwamba yani sio kama hali imerejea, yani hata nyewe viongozi wanaona jinsi mashabiki tulivyo, mashabiki tumechafukwa, yani tumechafukwa mioyo na tumechafukwa akili. Kwa sababu ni kwambie gani, mashabiki nani, viongozi wa Simba kuna sehemu wanatukosea. Yani haijalishi kwamba ni kiongozi gani amefanya makosa gani, lakini wote tutawajumlisha kwa pamoja, kwa sababu hawapendi kuvaa viatu vyetu. Angalia mechi ya Kagera Sugar ambapo mnyama Simba anaenda kutupa karata yake tarehe 16. Mashabiki kama sisi ambao tumeshazoea kusafiri na timu, leo tuko hapa Dar es Salaam. Kwa sababu unajua yale matokeo ya tarehe 12 hayajaturidhisha. Sasa hatuwezi kujua kwamba ni wachezaji wenyewe ni mabovu, hatuwezi kujua ni kocha mwenyewe labda kuna yani si upangaji wake wachezaji uwanjani. Yani hii hali inayoendelea kwa viongozi wa Simba inapelekea mpaka hata wachezaji wenyewe wasionyeshe morali kwenye uwanja. Mimi nataka nikuulize tu ndugu mwandishi, Simba hata ikicheza, hata kama imekosa ubingwa, hata kama Simba imecheza, ulishamuona kiongozi wa yote wa Simba anaingia kwenye vyumba vya wachezaji anaenda kutoa morali kuongea na wachezaji? Ulishakuona? Hebu niambie ni kiongozi gani ulimuona wewe hata kama Simba imefungwa imepoteza mechi, ulishamuona ni Maguru, ulishamuona ni Mangungu, ulishamuona nani? Tuambie kiongozi yoyote alienda akaipa Simba morali kusema jamani leo tumekosea hapa, lakini mechi inayofuata tufanyeje? Tufanye mazuri.
Kwani viongozi hawafanyi hivyo?
Mimi sijawahi kuwaona tofauti na viongozi wengine nawaona.
Unataka uone kwenye kamera?
Nataka tuone. So, vinatolewa vinazungumzwa, maana kamera ya Simba iko wapi? Maana kuweka Simba TV ni tuone kinachojiri. Sio maana yake? Tuone kinachojiri kwa sababu sisi ni mashabiki. Lakini viongozi hata timu ifungwe hawana habari. Ndio kwanza baada ya mechi ya juzi nasikia ndio viongozi kwanza walienda, mwenye kupiga vitu vyake alipiga. Yaani mwenye kunywa alikunywa, lakini bado hawakurudi nyuma kusema jamani, sisi mashabiki wa Simba na wanachama tumeteleza hapa. Lakini viongozi wetu wanaenda kimazoea. Sijui kuna umenielewa? Kimazoea. Hata Simba ikosee vipi, viongozi hawawezi kuja kusema hapa jamani, sisi tulikosea leo, lakini usajili huu tumekosea, usajili unaofuata tufanye vizuri. Jamani, leo tumeteleza hapa mashabiki wetu, lakini kesho ule ukuta tutaisimamisha, ule ufa tutauziba, utakuwa imara. Lakini tumekosa ubingwa mara 5 mfululizo. Hakuna kiongozi yoyote aliotoka kaongea na mashabiki wa Simba. Hakuna kiongozi yoyote aliyekuja kusema jamani, leo tumeteleza. Niambie ni kiongozi gani kwenye Simba alitoka kaongea na mashabiki wa Simba? Hata huyu, hata le, hamna hata mmoja. Ni kwamba nyie mkiwaita kuwahoji maswali ndio kwanza wanawajibu pumba. Yaani viongozi wetu wanatukosea, wanatukosea, hawavai viatu vya mashabiki.
Tunda, imebakia siku moja dirisha kubwa la usajili liende likafungwe. Hivi sasa tetesi zimekuwa ni nyingi, vikao vimekuwa ni vingi. Inasemekana Aura ofa imekuja bwana.
Aura ofa imekuja, sio mara kwanza, sio mara pili. Sasa kama utamtoa Aura utamleta nani? Kama utamtoa Aura, shida ya viongozi wa Simba ni wabaili. Viongozi wa Simba kwenye, yani ni wabaili. Sasa sijui ni Mo mwenyewe hatoi pesa, kamati ya usajili inafanya usajili mbovu, mimi sielewi. Faisali toka tumemba Faisali mama. Huyo Faisali mashabiki wa Simba katoka kwenye mioyo yetu. Faisali mara unamkuta mara jana nimesikia kwenye mazoezi, nimeona kwenye picha. Jamani Faisali huyo aliyopiga picha, huyu aliyosaini mkataba wa Simba, leo tena yuko Arusha kwenye mazoezi. Mama nimeshtuka, unajua utumbo wote umecheza. Utumbo umenicheza.
Ulikuwa Unahisi Fei ataenda Simba?
Tunataka tuambie viongozi wa Simba wakitaka hii homa joto la mashabiki wa ishuke, tuende viwanjani tukaisapoti timu yetu, basi watuletee kile ambacho Simba tunakitaka. Mashabiki wa Simba wanamtaka Feisal Salum Feitoto, na dirisha la usajili linatamatika leo saa 6 kamili. Leo saa 6 kila kitu kinafungwa. Sasa kama ndio kikosi ndio kile kile, lakini badala ya tarehe 12 mechi ilivyomalizika, Steven Barker aliwafuata kina Magori akawaambia nataka namba 9, nataka namba 6. Sio, umenielewa? Nataka namba 6 na nataka namba 9. Steven Barker baada ya mechi kumalizika, kikao kilikaliwa kizito. Baada ya mechi kumalizika, kikao kilikaliwa kizito. Akasema nataka namba 9, Dumbia hanitoshi. Maana nasikia Selemani Mgunda.
Ismail Mgunda.
Ismaili Mgunda. Ismaili Mgunda, wa Ismaili Mgunda. Simba Sport Club, Mo Dewji unataka ubingwa klabu bingwa barani Afrika. Unamleta Sulemani Ismaili Mgunda, unamleta Ismaili Mgunda, unataka ubingwa wa Afrika.
Ismail Mgunda. Si anashindana, anapokezana na Dumbia pale mbele.
Dumbia na Ismaili Mgunda hawana tofauti.
Baraka Mwangosi.
Umenielewa? Dumbia na Ismaili Mgunda hawana tofauti. Hawana tofauti. Viongozi wa Simba wanatakiwa watulize akili zao chini. Wanatakiwa wasajili usajili ulioko bora. Jamani, tunarudia tena. Viongozi wa Simba wanataka roho zetu. Wanatutaka nini sisi viongozi wa Simba? Mbona tunavumilia mpaka yani tunashindwa? Kipindi Mo yuko hapa akiwa mwenyekiti, Simba ilikuwa nafasi ya 3. Kipindi anarudi tena akaja akarudi, Simba ilikuwa nafasi ya 5 kwenye vilabu bora barani Afrika. Sasa hivi Simba inapoelekea itakuwa nafasi ya 60. Simba itakuwa nafasi ya 12, itakuja nafasi ya 60. Kwa huu mwendeno ambao unaendelea pale Simba Sport Club, Simba itaenda kuburuza mkia kwenye vilabu bingwa barani Afrika. Huu usajili ambao ameufanya mtani, msimchukulie masiara.
Mtani wako anasema mwakani tena.
Sio mwakani tena, eka na mwakani mwingine tena. Yaani 2026 anabeba, eka 27 kwenda 28 anabeba tena. Kwa usajili wa mandazi mandazi. Aya, unafahamu masiara nini wewe? Wewe Ismail Mgunda wewe unataka kufanya ubingwa gani? Anza kumfunga Diarra yule. Lini alimfunga Diarra yule? Niambie hata toka amecheza mechi kwenye ligi kuu, niambie hata goli alimfunga Diarra. Huyo Dumbia yeye kamkosa Diarra. Huyo Dumbia ambao Dumbia tusema Dumbia tumeletewa Dumbia. Kamkosa Diarra.
Young Africans inasemekana tayari washamalizana na Stephane Aziz Ki.
Tena ndio usiseme kosi kinaenda kuwa Hispania. Yaani ukizungumzia unaweza ukazimia.
Aziz Ki.
Yaani nataka niulize, hii Yanga hawatuonei huruma? Au nilivyokunya pale Jangwani mimi nikatoe kinyesi changu, sitaki shida mimi ndogo ndogo. Sitaki kufa na pressure. Kwani yani engineer sana utafuta nini sisi mashabiki wa Simba? Anatutafuta kitu gani? Aziz Ki tena. Kweli una Okelo, una Aziz Ki, una Max Nzengeli, una Mzize, una Mudathir Yahya, una Duke Abuya, una Sulemani Mwalimu.
Una Suleiman Mwalimu.
Mama usiseme. Baba huko tunapoelekea baba tutatembea uchi. Yeye unapoelekea hizi shati tutakuwa tunatembea nazo kichwani, si mashabiki wa Simba. Wallahi nakuapia. Tunapoelekea huko na Yanga hii ushindwe kumfunga Yanga kwenye ligi kuu, utegemee kwamba kuna timu itamfunga Yanga? Mimi nitegemee eti sije JKT itamfunga Yanga. Mimi mwenyewe nimeshindwa kumfunga. Mimi mwenyewe Simba nimeshindwa tena sio nimekuwa mke wao.
Simba amekuwa mteja.
Yaani nimeshakuwa tena mimi sijui hata niseme nini. Yaani kwa Yanga hii tutakuja kutembea uchi mashabiki wa Simba tunapoelekea. Unaenda uwanjani unabeba shati yako nyingine, nikimaliza kufungwa na shati yangu kama vile sijafungwa. Nikifika nyumbani naanza kushakilio. Naanza kulia chozi bwika bwika. Naanza kulalamika viongozi. Sisi mashabiki wa Simba tumegawanyika. Huu Frensa huu ndio unaleta matabaka. Kuna timu Mo, kuna timu Mangungu, kuna timu Taigeni, nani timu Magori. Kwa huu Frensa wetu huu ndio unatufanya sisi, yani uchawa mwingi, hatuzungumzi ukweli. Wale ambao wanajifanya wao Mo ndio watu wao, wamwambie basi bosi ukweli, tunakutaka wewe urudi, kama unataka Mo arudi. Mo abaki kwenye timu, atusajilie watu. Mo anasema anaibiwa, aingie mwenyewe sokoni, si ndio? Yes, anasema anaibiwa, aende akasajili mwenyewe. Na Mo ataibiwa sana kwa sababu ya ujinga wake na upumbavu, kwa sababu mwenyewe hajatuliza kichwa chake chini. Wale wamekuja pale kuchota hela, ndio maana nataka Magori anataka kurudi, akitoka Magori Tregea anataka kurudi. Wameona sehemu ya kuchota hela, sehemu ya kuchota hela, arudi mwenyewe kama anataka usajili bora.
Tunda, nini kifanyike ili mradi Simba irejee katika makali yake kama mara kwanza?
Yaani nataka Simba ifanyike kama kweli Mo Dewji anapenda Simba Sport Club, Kama kweli Mo anaipenda Simba Sport Club, arudi kuwa kama zamani, kuwa awe mwekezi, arudi pale akae kwenye kiti chake. Arudi akae kwenye kiti chake, asajili yeye. Tunamtaka Barbara arudi kuwa CEO wa board, arudi kuwa CEO wa Simba Sport Club. Huyu Zubeda mimi simuelewi, aendelee kuchomekea nje kama mwanafunzi. Zubeda hatumuelewi. Nataka niuze mashabiki wa Simba, CEO Zubeda mnamuelewa? Sio kama namsema vibaya. Bodi ya kurugenzi ya Simba mnaielewa anachokifanya? Unakuta bodi ya kurugenzi Mangungu kwenye gari yake wamejazana katika gari watu watano kwenye gari moja. Tunataka kwenye bodi ya kurugenzi wa Simba watu wenye fedha, jeuri ya fedha. Ndio maana unakuta Yanga wamejaa mawaziri, wamejaa wabunge kwenye mambo yao ya mpira. Umenielewa? Sisi kwetu gari moja la Mangungu watajaa watu watatu. Bodi ya eti iko ile ni bodi ya kurugenzi ya Simba. Wamekuja kupana lift pale, wamekuja kufanya kazi. Au usicheke. Wamekuja kupena lift, wamekuja kufanya kazi. Wakitoka uwanjani wamepakizana, wakirudi nyumbani wamepakizana. Afu unaambiwa hiyo ni bodi ya Simba. Kuna bodi pale kweli? Hiyo bodi kikundi cha wahuni kinafanya kazi pale.
Shukrani sana Tunza.